Tuanze mradi wetu wa Malindi Hospitali.
Kutoka Kilifi tuelekee Mombasa ambapo gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir amewahakikishia wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na vyuo vikuu kutoka kaunti ya Mombasa kuwa watapokea malipo ya kugharamia elimu yao. Akizungumza katika siku ya elimu katika shule ya upili ya wasichana ya Alfarsi, eneo bunge la Mvita, aliamuru waziri wa elimu kaunti ya Mombasa Profesa Mbwarali Kame kuja na idadi ya wanafunzi waliofuzu vyuo vikuu ili waanze mkakati wa kuwasaidia na ada ya vyuoni. Gavana huyo aliandamana na viongozi wengine akiwemo mwakilishi wa kike kaunti ya Mombasa Zamzam Mohamed, aliahidi kushirikiana na usimamizi wa kaunti ili kuimarisha elimu na lishe shuleni.
Challenge iko nyingi, maisha yamekuwa magumu. Mzazi mmoja ana watoto watatu wanne wako secondary school, school fees is 20,000 per child. Tutaangalia njia gani tusupport wazazi.
I promise you I'll be bringing my bursaries in this school. You're going to give me 100 students who are less fortunate. Nitawapa bursaries za Mama Zamzam, kila msichana 5,000 each.
Every child who came from a day school, finished their exams last year and is eligible for university, the county government of Mombasa, for every single child, regardless of your color, regardless of your religion, regardless of the school that you're in, as long as it is a public school within the boundaries of Mombasa County, every single child who is a child of Mombasa is going to be entitled to 50,000 shillings as their first year. As their first year. Hawa watoto hakuna ambaye kwamba tutakayesema ya kuwa huyu ni wa MCA, huyu ni wa mbunge, huyu ni wa gavana, huyu ni wa senator, huyu ni wa women rep. They are all ours.
Baadhi ya viongozi kutoka eneo la kaskazini mashariki ya nchi wamenyooshea kidole cha lawama tume ya kuajiri walimu nchini TSC.